Alright, hii hapa ni E Updates kupitia PMTV. Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby and what's up? Sasa bana, alfajiri ya leo kuna tukio ambalo limetokea nchini Marekani kwenye uwanja wa Lakers ambapo ile sanamu ya Kobe Bryant, marehemu Kobe Bryant, imeweza kuzinduliwa siku ya leo na imeweza kuzinduliwa na mke wake ambaye anakwenda kwa jina la Vanessa Bryant. Na imezinduliwa kabla ya mchezo wa Lakers dhidi ya Denver Nuggets na sanamu hiyo inamuonyesha marehemu Kobe Bryant akiwa amevalia jezi namba 8 kwenye pozi ambalo aliliweka baada ya kupiga pointi 81 mwaka 2006 kwenye game dhidi ya Raptors. Na kama ulikuwa haufahamu ni kwamba marehemu Kobe Bryant alifariki dunia ilikuwa ni Januari 2020 baada ya kupata ajali ya helikopta akiwa na mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Gianna, may her soul rest in peace. Lakini pia kulikuwa kuna watu wengine saba ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo na hakufanikiwa mtu hata mmoja kutoka salama. Kwa hiyo siku ya alfajiri ya leo ni kwamba mke wake Vanessa Bryant ndo ameweza kuzindua sanamu hiyo, na hiyo imetokea ni kabla ya mchezo ambao unategemewa kucheza kati ya Los Angeles Lakers pamoja na Denver Nuggets. Kwa hiyo Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi. Wale wapenzi wa basketball tunaamini tuko pamoja na Vanessa Bryant katika kipindi kigumu ambacho bado anaendelea kukipitia mpaka siku hii ya leo. Mimi naitwa Suzy K. Story Babe na hii hapa ni E Updates kupitia PMTV.